Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, Mwana HAS_BILLION bwana, niko na pacha wa Diamond_Platnumz, mmoja ya watu ambao wamefananishwa sana mitandaoni. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka kufahamu ukweli. Je, mamake Diamond_Platnumz alishawahi kukutana naye ama ye mwenyewe pia alishawahi kupata nafasi ya kukutana na mamake mzazi na Diamond_Platnumz? Lakini pia vipi jitihada zake kwenye haya mambo? Ningetamani nipige naye story tuweze kufahamu. Pacha, fresh, kupoa bwana, mbona kama umechoka bado?
Naam. Fresh sana. Amna.
Umechoka wewe?
Hapana.
Okay, sawa. Bwana, kuna watu wengi sana nimekutana nao mitandaoni wanasema wewe na Diamond ni ndugu fika, wewe na Diamond imetoka tumbo moja, wewe na Bi Sandra ni kama mtoto na mwanae. Hii imekaa vipi kwanza?
Hii mimi naichukulia kawaida tu, maana duniani watu wanafanana. Watu wakiwa wanafanana inatokea kawaida, maana kuna siku moja nisikiaga story ya jamaa walikuwaga wawili hivyo hivyo, mtu na kaka yake, yani toka utotoni, mtu alivyosafiri mwingine kaenda sehemu nje ya nchi, mwingine akabaki hapo. Alivyokuwa akakua akawa mtu mzima. Baadhi ya ndugu zake mmoja katoka kaenda huko, akafika kamkuta mtu kama yeye, kumbe alikuwa ni ndugu yake. Sasa hamjui hivyo, wanafanana kwa watu wanafanana hivyo, wanafanana.
Walikuwa wamefanana. Yeah, okay, sawa. Kwa hiyo manake tukija kwenye uhalisia, mama Diamond pamoja na wewe ni mama tofauti, ama wewe na Diamond ni mama tofauti?
Mimi na Diamond ni mama tofauti na baba tofauti, maana mimi babangu mimi namjua yupo sasa hivi, lakini marehemu hayupo, marehemu yani namjua baba yangu na mama yangu namjua kama mama yangu, na mama yangu mimi aishaniambia bana sababu kuna siku hata mama anapataga changamoto akiwa anatembea sehemu hapa na pale hivyo, yani anaulizwa, bana sijui vipi huyu mwanao umemtoa wapi bana, mrudishe kwa babake.
Pole sana.
Babake sijui kaka yake sasa hivi ana maisha mazuri hivyo, nenda huko akakae na kaka yake, mbona mbana mtoto wa watu? Mama kaambia hapana, babake mimi huyu hapa namjua na mama yake ndo mimi.
Yeah.
Sasa mimi ndo mama yake namjua babake na huyu ni mwanangu, niacheni. Anawajibu hivyo shortcut, wanatulia hivyo yani.
Maisha yanaendelea. Na mwanzoni nilikuwa najaribu kuwaza unachoniambia hapa. Bi Sandra ama mamake Diamond_Platnumz amekuwaga ni mama mmoja mstaarabu sana, anasikiliza, anasapoti, anafanya mambo mengi. Kwanza mimi nilikuwa napata shida kujua kama Diamond_Platnumz ni ndugu yako ama sio ndugu yako, lakini kama umeniambia mama yako na mamake ni tofauti, naweza nikaamini kwamba sio ndugu yako. Sasa kwa upande wa Bi Sandra, ulishawahi kuwaza labda kukutana naye kwa sababu ameshakuwa kama mamako? Kama wewe ni pacha wa Mondi, basi naye anaanza kuwa kama mamako. Ushawahi kuwaza labda siku moja kuja kukutana naye?
Ndio yani mtu kama mama yako yule tu mtu ambaye unajua huyu hapa kimwangalia kwa miaka yake ni mkubwa, analingana na mama yangu au kama mama yangu. Yule ni mama yako, lazima muheshimu kama mama. Ni mama yangu, namkubali. Ni mama yangu kwanza, namkubali kwanza. Mama yake Diamond kamzaa Diamond mtoto wake, Mungu kamjalia mtoto mzuri, mpole, hana sifa mbaya kwa watu hivyo yani.
Nimejaribu kuangalia maisha ya mama Diamond sasa hivi yamekuwa ni maisha mazuri. Unajua tokea kipindi Diamond_Platnumz anapambana mpaka anaonekana na mafanikio, amekuwa ni mtu ambaye pia na yeye anajaribu kuishi ama anaishi maisha ya mafanikio ya mwanaye. Hebu kwa upande wako hii huwa inakupa nguvu gani unapoona unayefananishwa naye amefanikiwa, mamake pia anaanza kuishi maisha ya mafanikio? Kwa upande wako, kwa mama yako mzazi, hii inakupa picha gani?
Hii inanipa picha yani, sijui nitasemaje yani, nachukulia kawaida tu, maana unajua duniani mwanangu, kila kitu ambacho kinafanyika ni Mungu alikuwa shapanga. Mungu alikuwa shapanga kitatokea kitu kama hicho. Watu watanifananisha na mtu ambaye ni mtu mkubwa msanii, lakini ndio hivyo. Mimi mamangu yupo Kigoma, ametulia, amekaa mpaka kuna siku zilizopita mbili hapa alinipigia simu mamangu mimi. Huwa anakuaje mwanangu, sijui nini huko nakuona watu wanakuongelea mtandaoni, sijui tu umeonekana, sijui nini unakuwa msanii. Nikasema hapana mama, hiyo ni kawaida tu, watu Toka zamani si nikwambiaga mama, watu wananifananisha na Mondi. Kwa ndo hivyo, mwanangu ndo hivyo basi, wewe chukulia kawaida. Hata mimi kuna chukulia kawaida, maana watu wakiniuliza sio wewe si mwanao, sema ndio ni mwanangu kweli. Asha kwa msanii? Hapana, sio msanii hivyo.
Okay. Bwana, nimependa sana kile ambacho amekiongea kuhusiana na yeye kuongea na mamake mzazi, na then mamake akawa anajaribu kuulizia kuhusiana na swala la yeye kuweza kufananishwa na Diamond Platnumz. Sasa natamani kufahamu kwanza story yako na mamako. Inapofikia hatua mnaanza kuzungumzia swala la wewe kufananishwa na Diamond Platnumz, huwa analipokeaje yeye?
Mama waga kwanza anakaa ananitazama, anambia mwanangu, unajua katika dunia takiwa uwe na subira, na uvumilivu, upole, sababu sio leo kama watu wakiwa na kuangalia, kila mtu akikuona anakufananisha na msanii Diamond, tu labda unaweza kujisikia vibaya eti sijui nini. Maana kuna watu wengine hata wanakata tamaa. Mtu anasema bana mimi sijui nini kwa sababu nimezaliwa kwenye familia sijui ambao hivyo ya kubangaiza maisha. Eti sababu ameona labda Diamond maisha yao mazuri nini, wana hela, anaamua kukaa hata familia yake. Bana mimi hapana, sasa hivi nini, mimi familia yetu huko ni mdogo wake Diamond, sijui mimi sitaki hivyo. Mimi naongea ukweli ambao naujua mimi, na ukweli huo nimeupata kwa mama yangu mzazi. Mama kaniambia babangu anamjua yeye, na aliyenionyesha ndo babangu, na yeye ndo mamangu. Hivyo yani.
Kwa hiyo wale ambao wanatutazama right now kupitia channel ambao utakutana na hii video, tambua ya kwamba uhalisia mamake mzazi anaishi Kigoma, mamake mzazi anapatikana pale. Mama Diamond Platnumz ni mama yake, lakini sio mama wa damu, yani sio mama ambaye amefanikiwa kuweza kumzaa, si ndio?
Kweli kweli.
Yeah, kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa na doubt, imekaa design hiyo. Sasa hebu niambie kwa upande wako, una mpango gani kuhusiana na hii familia ya Mama Diamond? Labda unatamani kuja kukutana naye lini, lakini pia una kitu gani ambacho utamueleza siku ukipata nafasi ya kukutana naye?
Kwanza nitamuona nitafurahi. Nitafurahi sababu Mama Diamond kwanza ni mtu mzuri. Hana mambo na mtu. Navyosikiaga, na sababu mimi sijawahi kumuona, sijawahi kukutana naye hata siku moja. Namuonaga tu kwenye mtandao, kwenye TV hivyo. Nitafurahi kumuona bana, ndio hivyo. Umemzaa mtoto ambaye watu wananifananisha naye. Sawa vizuri.
Kuna watu wa imani za Kikristo nadhani pia na watu wa imani za Kiislamu. Wewe ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Yeah, kwa Waislamu na Wakristo. Kwa wale ambao ni Wakristo nadhani watanielewa vizuri, sababu nimeongea na mtu kama amenielekeza hivi. Kwa upande wa dini yetu ya Kiislamu sijalifuatilia kwa undani. Watu wanasema kwamba mtoto wa mwenzio ni mwanao, si ndio? Ndio anasema hivyo. Kwa upande wako, kama umeshafikia hatua ya kutambua kwamba Mama Diamond Platnumz, mama mzaa chema, ni mama ambaye amefanikiwa pia kufikisha wewe uwe hapa. Mimi najua kabisa bila Mama Diamond wewe usingejulikana, ujue.
Kweli kabisa.
Unaamini hicho?
Kweli.
Kwa nini unaamini hicho?
Nimeamini tu sababu unajua mwanangu, ndio maana nikwambia mara ya kwanza, kitu chochote kinafanyika ni Mungu ambaye alikuwa ashapanga kitatokea. Kwa ndo leo kimetokea hivyo. Sababu kilikuwaga toka zamani watu hivyo wakinifananisha na Mondi Mondi. Kwa leo ndio imefikia hivyo, watu wananioji kama wewe hapa tunaongea, watu wananiona, na siku ambao Mungu akijalia tukutane, tutakutana hivyo.
Yeah. Okay, sawa. Maisha yanaenda kasi sana mwana HAS_BILLION. Of course pia ninazidi kusogezea update kuhusiana na kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Mimi nimeiona bwana hii na nilikuwa na maswali kadhaa kwa ajili ya kumuuliza kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz, mamake Diamond Platnumz, kuhusiana na yeye kuweza kuongea naye. Nadhani mmesikia vitu vingi, lakini kabla sijawaacha kuhusiana na hili, natamani anitajie vitu kama viwili ama vitatu anavyovipenda kutoka kwa Mama Diamond.
Yaani mwanangu hilo swali kweli, sababu nitamwambia kama mama, maana ni mama sasa hivi ni mama yangu. So mama yangu alinizaa hapana, ni mama kama mama wengine, mtu ambaye ikimwangalia kwa miaka analingana na mama yangu ni mama. Taambia tu basi mimi ni mwanae kama mwanae. Hata akiwa naongea na mwanae, ambia bana kuna mtu hivyo wanakufanania, kila akimuona anamfananisha kama wewe mwanangu. Kwa hivyo kama atamshauri vizuri mwanae kumwambia bana Aniunge mkono, sio mbaya, na mimi ni mwanadamu.
Kwa kikubwa zaidi sio mbaya pia akafanya mchakato ili maisha mengine yaendelee kwa upande wako.
Ndio nitakuwa vizuri zaidi.
Unahisi kama kiasi gani hivi mamake akisema akikupe nafasi, e bwana, wewe ni mwanangu jiwe, unafanana kabisa na mwanangu, na nasikia faraja ama furaha kuwa naona watu wanakuzungumzia mitandaoni. Unaweza ukahisi ni kitu gani kikusaidia kwa upande wako, unaweza ukaanzisha maisha yako na mama pia kama yeye ambaye ni mamako mzazi, ukajikuta pia umemuinua kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho unahisi kikusaidia kinaweza kikakufanikisha na kikafanikisha pia familia yetu home.
Sababu nikisema nisaidie hela, hela inaisha. Hata Mondi nikisema eti tunakutana naye siku moja eti nimwambia nisaidie hela, hela inaisha mwanangu. Hata wewe hapo mtu aikupa milioni 10, 50, inaisha hela, hela inaisha. Lakini kitu cha msingi ambacho nitamuomba yeye, kama hivi ana ukaribu na mwanae, wanaongea, yani anachomwambia mwanae chochote kile lazima mwanae amuelewe. Mama si mwanangu, fanya hivi, fanya hivi, acha hivi, anamuelewa. Kuna muomba kama itawezekana, sababu sisi wote ndo tushazaliwa hapa na tupo duniani. Kwa duniani kama ikiwezekana akinisaidia sio mbaya, anisaidia hata kupitia mwanae na mimi nitoke hivyo hivyo.
Bwana, pacha wa Mond anahitaji kesho na kesho kutwa tumpige mapicha mengi, lakini pia tumshuti iwezekanavyo, lakini mwisho wa siku pia aweze kusaidia familia yake kupitia industry. Wewe unaimba pia najua.
Kuimba sio fani yangu.
Kitu gani ambacho ni fani yako sana?
Mimi fani yangu ni beautician yani.
Bwana, nadhani mmemsikia Mama Diamond_Platnumz, mmemsikia mwanao pia miongoni mwa watu ambao wanatamani sana kuipata airtime ya kukutana na wewe. So hayo ndio maelezo ambayo nimeyapata, nami nayasogeza pia kama ambavyo nimeyapokea. Bwana, asante sana bro.
Asante poa.
Usisahau kusubscribe, kulike.